Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, baada ya ex girlfriend wake Oga Obinna anayefahamika kama Lizz Kawela kuanikwa pale kwenye mitandao ya kijamii na rafiki wake wa karibu, na pia ikaweza kumfanya Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kumwanika kweli kweli huyu mwanadada. Na kitu ambacho wengi hawakuwa nakitarajia ni kwamba huyu mwanadada angejitokeza for the first time na kuweza kuongea pale. Na huyu mwanadada ukiangalia statement ambayo anaongea pale ni kana kwamba anasema kwamba at the end of the day ukweli utajulikana, kwa sababu atakuwa mshindi pale kwa yale yote ambayo anayapitia. Na hii ni baada ya close friend wa kwake kudisclose kwamba Lizz Kawela hivi sasa yuko pale Gigiri Police Station, pale ambapo amekamatwa kwa madai ya kukopa mihela watu na kushindwa kurudisha. Na huyu mwanadada alienda mbele kwenye ujumbe wake pale Insta stories na kushare huu ujumbe ambao unasema hivi: you can never lose when it's your time to win. Your destiny is written in God's hands and his timing is unstoppable. Ni kana kwamba huyu mwanadada anasema kwamba yale yote anayapitia ama hizi changamoto zote, at the end of the day ataweza kuwa mshindi pale. Na hii inawadia baada ya kuwa na speculations nyingi. Mwaka uliopita huyu mwanadada aliweza kushare pale maneno ya uongo pale kwa blogger ambaye alikuwa akifahamika kama Cyprian Nyakundi na kusema kwamba yeye ndiye amekuwa akisponsor lifestyle yake Oga Obinna, yani ni mama wa kwake, na akaweza kudisclose kwamba eti aliweza kumpokea Oga Obinna na watoto wake katika nyumba yake pale Kileleshwa, na pia gari ambalo Oga Obinna amekuwa akiliendesha ni lake pale, na akaweza kudisclose kwamba Oga Obinna aliweza kuepa na hela za kwake pale, na pia akafanya damage za properties za kwake pale, na imekuja kubainika kwamba hayo yote yalikuwa ni porojo za uongo na Oga Obinna ni boyfriend wa kwake, na huyu Lizz Kawela alikuwa girlfriend wa Oga Obinna ila hakuwa mama wa kwake. Na pia Oga Obinna aliweza kumchimba Lizz Kawela na kusema kwamba huyu mwanadada alikuwa against Oga Obinna kuadopt watoto wake wawili ambao ni Chantel na Rosie. Na hata baada ya huyu mwanadada kukataa Oga Obinna kwa sababu ako na roho ya utu ya kusaidia wasiojiweza, alienda mbele na kuwa adopt Rosie pale na Chantel. Na pia alienda mbele na kusema kwamba kuna wakati ambapo last year walipokuwa akifanya kazi pamoja na Demu FB hapo mwezi wa Septemba, hapo aliona kwamba Demu FB alikuwa akistruggle sana kufika pale katika mastudio za kwake, wakati ambapo walikuwa akishoot weekly show, na ikaweza kumfanya Oga Obinna akaamua kutafuta the best way. Na Oga Obinna aliweza kudisclose kwamba alikuwa anatumia almost 5K per day, na hiyo ni ya kusafiri wake Demu FB, na akasema kwamba wakati ambapo aliweza kuapproach Lizz Kawela na kumwambia kwamba ako na idea ya kumnunulia Demu FB gari, ndiposa alikuwa likimsaidia kuweza kufika pale kazini mapema pale, kwa sababu walikuwa wanapiga kazi pamoja. Na cha kustajabisha ni kwamba Oga Obinna alidisclose kwamba Lizz Kawela aliweza kupinga that idea, lakini hata baada ya kupinga that idea Oga Obinna alienda mbele na kuweza kumnunulia Demu FB gari, na ni kitu ambacho Oga Obinna anasema kwamba kiliweza kumuuma sana na kikalete hali ya sintofahamu katika relationship ya kwao. So hata Oga Obinna amekuwa akishare DCI stories kutoka part 1 hadi part 4, jinsi ambavyo baada ya kuwa na speculations za uongo za huyu mwanadada kumripoti pale, alikuwa akiyapitia pale, na mwishowe ya siku aliweza Kutoweka na aliweza kumalizana na story, na kuna Obinna pia aliweza kudiscuss kwamba wakati ambapo aliweza kuachana na Lizz Kawela alimwachia kila kitu hadi gari lake lingine hapo la V8, na kitu ambacho Oga Obinna aliweza kuona nacho ni hili gari lake la KDP, kwa sababu ati hilo ndio alikuwa akiliendesha pale na akaanza fresha. Na pia Oga Obinna aliendamena kuweza kushare receipt zote na pesa ambazo amekuwa akimtumia Liz na conversation za kwake kuonyesha kwamba Lizz Kawela alikuwa tu ni girlfriend wa kwake ila si mama wa kwake. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.